بارك الله يفتح عليك. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ونجنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا وأرجع من ذنوبنا ومغفرتك أرجع لنا من أعمالنا. Akili tufanyikaze. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lam anta ta'lamu ya karim ya rauf ya hakim ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shajarati al-asl an-nuraniyya wa lam'ati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdal al-khaliqati al-insaniyya wa ashraf suwar al-islamiyya معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السامية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت أنواره فهم منه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين إلى آخر الآيات المقروءة. وإذ قال موسى قل لهم يا محمد مفهوم تقديري. وإذ قال waambie hao Wayahudi walioko wakati wako wewe Muhammad. Wa idh qala Musa, waambie aliposema, wa idh qala, aliposema Musa Nabii Allah Musa liqaumihi, kuambia wale kaumu zake, wafuasi wake, atibai zake, aliwaambia nini? Ya qaumi, enyi watu wangu. Imeondoshwa yeye hapo iktifaa maana kasri. Ya qaumi, mafahamu ya abi, ya abi au ya abati, mafahamu kuondoshwa, imeondoshwa yeye ya mutakallim. Ya qaumi, kama ile ya ibadi, maana ya ibadi. Tayib, lugha hiyo. Ya qaumi, enyi kaumu zangu, enyi wafuasi wangu, udhkuru, tajeni, kumbukeni, tajeni, kumbukeni ni'matallahi alaikum, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizoko juu lenu. Neema ni mufradi, lakini hii ni ismu jinsi, mafahamu wazi. Ni'matallahi, zile neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, alaikum, zilizoko juu lenu nyinyi Bani Israila. Katika miongoni mwa hizo neema, idh jaala, pindi alipojalia, wakati alipojalia, fikum, kuwajalia nyinyi Bani Israila, kwenu nyinyi nani? Anbiya, mitume. Neema ya kwanza hiyo, mafahamu. Wajalakum, Tena akawajalia ninyi mulukan, wafalume, wa atakum, akawapeni nyinyi mambo ambayo kwamba lam yu'ti ahada, hakumpa yoyote, min alalamina, kutokana na viumbe. Mafhumu? Tumefahamia tafsiri. Wa idh qala Musa, aliposema Nabii Musa liqaumihi, kuambia kaumu zake, ya qaumi, enyi kaumu zangu, udhkuru, kumbukeni, tajeni, ni'matallahi, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, juu yenu, idh jaala fikum, alipojalia fikum, kwenu nyinyi, anbiyaa, mitume, wajaalakum, akawajalieni nyinyi, mulukan, mafahama imafuli ya jaala pili, mulukan, wafalume, wa atakum, mafahama, na akawapeni nyinyi ma yuti ahada, ma yale mambo kwamba lam yuti, hakumpa ahadan yoyote, min alalamin, kutokana na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kuonesha miujiza ya Mtume Muhammad. Ni ipi miujiza ya Mtume? Kwanza, Mtume ni al-ummi, Mtume ni ummi, asosoma kilichoandikwa wala hakusoma. Miujiza ya Mtume Muhammad ni kwanza yeye mwenyewe hakusoma na hasomi kilichoandikwa. Yatufahamisha katika zita za katika Sulhul Hudaybiyah, walipoandikana mkataba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Maka ujao kwenye umra, Makureshi wakamzuia kutoingia. Bado hapo Mtume subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa na fathi bado, Makureshi wamekamata mji wa Maka. Walipofika hapo Hudaybiyah, jamaa wakamkataza. Mukhtasar, ikawa uandikwe mkataba Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi Madina, wafahamu, baadaye ndio kufanya nini, lakini sasa arudi kwa sasa. Mtume kakubali. Unajua wakati mwingine unakubali unyonge, lakini una malengo subhanahu wa ta'ala. Lakini kubali ewa Allah, lakini una malengo. Mafahamu, wakati mwingine huwa lazima wakati mwingine ukubali unyonge, mafahamu, ule ufaulu. Ndio hapa Mtume kakubali ule unyonge, mafahamu, arudi. Alikuwa anaweza kupigana na watu karibu 10,000 sio wametoka, mafahamu, 10,000 imekuja, lakini hata Sayyidina Umar kama Sayyidina Umar ni mtu hawezi kustahimili. Unajua kuna watu wengine tabia hawezi kustahimili, hawezi kubeba beba mambo. Mafahamu, ngoja mtu hapo kama hakuweza kubeba beba mambo Sayyidina Umar. Mafahamu, pale pale ya Rasulullah, vipi na unyonge huu? Mafahamu, nakubali namna hii. Kaambia la, taratibu. Ukaandika mkataba baina Makureshi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mkataba ule ukaandikwa min Muhammad bin Abdullah, yani Muhammad Rasulullah ila Quraish. Mkataba huu Muhammad Rasulullah na Makureshi, tena Muhammad Rasulullah na Makureshi. Aliandika nani? Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, alikuwa ndio katibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Makureshi wakasema la, mafahamu, hatukubali kama Rasulullah. Mafahamu, mkataba Muhammad bin Abdullah, hakuna Muhammad Rasulullah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, futa hiyo Rasulullah, uandike hiyo Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Tayeb, Sayyidina Ali akamwambia siwezi kufuta ya Rasulullah. Nifute Rasulullah, samahani. Unajua wakati mwingine imtithal al-adabi khairu, lakini kuna wakati mwingine mfano kukhalifu adabu siwezi, kwa sababu pale heshima ya Rasulullah, nifute Rasulullah, siwezi kuifuta Rasulullah kabisa. Samahani habibi, akamwambia Mtume, samahani ya Rasulullah, siwezi kufuta kabisa. Mfahamu? Basi Mtume anamwambia nimeonesha, hakumwambia lete basi, ambaye hakuna nionyesha.
Akamwonyesha Mtume Sayyidina Ali akamuonyesha kwa pahali Rasulullah, akamuonyesha kwa kidole ni wapi, akamuonyesha ni hapa, akafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul al-Ummi sallallahu ala Muhammad. Lakini elimu alikuwa nayo Mtume Muhammad hakusoma, hakusomeshwa, hajui iliyoandikwa, lakini akaleta miujiza mikubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna katika miujiza yalikuwa nayo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulumi zote hizo tuzisomazo zatoka ndani ya Qur'an kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara akamata